Constable.
Zetu, eh?
Stefano, asante sana.
Tunadai haki zetu, mnatunyigia, mnatulazimisha kwa lipi? Kama mngekuwa mnafanya mema, sisi tungeandamana. Mngekuwa mnatenda haki kwa Watanzania, Watanzania tungeandamana, eh? Kwa nini mnatufanyia hivi katika taifa letu? Nyie ndo mna hadhi sana. Tumewakataa, ndio mmekaa miaka 60, sasa hivi tumejitambua, tumewakataa, tumeona you are nothing katika taifa letu. Mnazidi tu kutapanya nchi yetu, kuiharibu, eh? Mnaua mpaka mfika stage mnaua ndugu zetu kwa maslahi gani ya Mtanzania wa kawaida? Kwamba unaua Mtanzania kwa ajili ya maslahi ya Mtanzania? Sikiliza CCM. Sasa hivi sio dunia ile mliokuwa mnaua binadamu, mnaua Watanzania gizani. Tuambieni ukweli. Sasa hivi Watanzania, kuna Watanzania ambao wamesoma, wanaofahamu. Sasa hivi kuna mitandao, tunaona kila kitu, dunia iko wazi sasa hivi. Kwa hiyo msitufanyie uhuni, mnatulazimisha vile ambavyo hatuvitaki, tumekataa kabisa kwamba hauna sifa. CCM, you are not qualified kuwa leader wa hili taifa, huna sifa. Miaka 60 na point mpaka sasa hivi, eh? Hakuna chochote ulichowafanyia Watanzania, hakuna chochote kile ulichowafanyia Watanzania. Tumeona kwamba hautufai, tunataka tubadilishe uongozi, tuchague viongozi angalau watakuja na good idea, waivushe Tanzania kufika iwe Tanzania ya maendeleo, eh? Mnang'ang'ania, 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 hatuwataki, hamko katika roho zetu, hampo katika roho za Watanzania, eh? Mwambie kitu gani CCM muelewe? Mnataka vita katika taifa letu? Mnataka nini katika hii nchi CCM? Acheni taifa letu, tumewakataa. Angalieni Watanzania kwenye mikutano ya Chadema, ile ni taarifa wanawaambia kwamba you are nothing, hatuwahitaji CCM, eh?
Nakuja Tanzania tarehe 12.
Eh? Sikiliza nyie ambao mnasema sijui njoo Tanzania, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Wewe ni mpumbavu, na nyie ndio mnanufaika na haya mauaji, na nyie ndio mnanufaika na Watanzania kuteswa, na nyie mnahusika moja kwa moja kufila Watanzania, kunyanyasa Watanzania, kutesa wananchi katika taifa letu, eh? Huyo Samia yeye ni nani? Huyo Samia yeye ni Mungu au CCM yeye ni nani? Kwani Mungu alivyoumba ili taifa aliweka kwamba CCM ndio itawali ili taifa milele daima? Tumeona hautufai CCM, umechoka, kaa pembeni. Tunachagua viongozi ambao tunaona wana akili, kwa sababu ni CCM wanaongoza mataira wajinga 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 tu. Samia ni wakuja kuongoza taifa kama Tanzania? Kwa ufahamu gani alionao mpumbavu huyu? Hata ufahamu haelewi chochote. Jinga mmoja eti ndio anakabidhiwa nchi yetu kuiongoza. Tumekosa wasomi, ha? Tumekosa wasomi wa kutawala taifa letu. Tumekosa wasomi wenye ufahamu na uelewa kutawala taifa letu. Tunakuja kuongozwa na mbulula mpuuzi mmoja huyu, ha?
Takataka.
Takataka yeye eti kisa badala ya kujibu hoja wananchi wanazozitaka, kusikiliza wananchi wanataka nini, anakimbilia kuua. Okay, umeua Watanzania, mbona mpaka sasa hivi tuko hapa, eh? Kama solution ni kuua, umepiga risasi wa Tanzania, toka umeua Watanzania mpaka leo hii mbona tuko hapa? Tarehe 7 tunakuja kumala mama zenu CCM. Tarehe 7 tunakuja. Mtakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Sisi ni wananchi, sisi ni Watanzania. Kama mko tayari kutuua wote mbaki wenyewe, basi fanyeni hivyo nyewe mashetani wa CCM. Hatuko tayari, hatutakuwa tayari. Na mkifanya upumbavu mliofanya 29, mmeingiza vita sisi kwa sisi, ndani kwa ndani kwa mamaki. Hizo bunduki mnazoulia Watanzania zinazaliwa. Hizo bunduki mnazotesea Watanzania zinazaliwa, mpaka mtu abebe mimba miezi 9. Si bunduki unaenda dukani unanunua. Risasi hizo si unaenda unanunua.
Imagine.
Tutafika kubaya. Tutafika kubaya kwa mamake CCM, tuambie tutafika kubaya. Msiombe tufike huko. Sikilizeni wananchi, tunataka nini? Tumewakataa, tumewakataa, acheni taifa letu. Kama mnataka CCM taifa lichafuke, kama mnataka hii nchi ichafuke, kuma la mama zenu tunawaambieni, msitutishe. Hao mashetani wanaong'ang'ania madarakani wanaanza kutupiga biti sisi kwamba wanatembeza vifaru sijui nini, wanaleta hao machokolao mashoga kuja kupiga piga biti hapa. Sikilizeni tuambie, Mo 29 wanajeshi walitembea na mapila yao pale barabarani, eh? Kabla ya Mo 29 polisi walituonesha kila aina ya silaha waliokuwepo nayo, magari ya kivita yalitembea, lakini tulitoka, lakini tulitoka. Sasa nyie machoko mnaokuja kupiga biti wa Tanzania, sikilizeni tuambie kitu kimoja, you are nothing. Wewe ni bure. Yaani wewe unakuja kula hela za CCM alafu kaa pembeni. Hii nchi tutaikomboa sisi wananchi ambao tunapitia mateso. Hii nchi itakombolewa na Watanzania wenye shida, sio wenye walioshiba. Watanzania milioni Na point, tunaishi katika mateso ya ajabu, eh? Kisa mmefanikiwa kuwapumbaza Watanzania, mmewanyima elimu, mmewanyima ufahamu, mnaona kwamba sasa hawa tumewaweza, mmewafanya Watanzania kuwa maskini wa chini, eh? Hii yote kwa sababu mwendelee kututesa, kutunyanyasa. Tumeamka, tumeamka CCM, tumeamka, tumeamka. Tulikuwa tumelala usingizi wa pono wa Tanzania, tumeamka sasa hivi. Hili taifa hamtalitawala kama mnavyotaka. Hii nchi tumewakataa, tumewakataa, tumewakataa CCM, tumewakataa katika roho zetu, tumewakataa katika roho zetu. Mnaongoza vipi watu wasiowataka? Okay, sasa tuseme okay, sasa mmetutesa kwamba Watanzania mmeweza kuamudu, eh? Mna furaha gani kuongoza watu ambao wasiowataka? Hatutakubali. Kama ni vita, tutapigana vita ya wenyewe kwa wenyewe. Shenzi.
Unasikia dunia, kuna ngoja niongee kitu kimoja. Kuna maana niko na watu wa nani wa nani Facebook.
Sawa.
Nilisema hivi. Na hii itakuwa very clear. Ngoja nibadilishe kwanza simu, nibadilishe position kwanza. Hii itakuwa very clear. Iko hivi. Mimi Nuruvazi. Aha. Ya nichaji kwanza hichi kiswaswadu changu kwanza. Mimi Nuruvazi. Naelewa hasira za Watanzania mpaka inafikia mahali wanatukana. Mimi sio mdau wa matusi, lakini ninaelewa kwa nini Mtanzania mahali alikofikishwa. Nisikilizeni, kuna kitu kimoja amkielewi. Ukishakuwa mwanaharakati ndo utapata neema ya kujua baadhi ya vitu ambavyo huvifahamu, kwa sababu nyinyi mnakuja hapa mnakuja kama machawa, kwa sababu nyinyi wenyewe mnakuwa controlled kama machawa. Hamjui ni nini ambacho kinaendelea Tanzania. Ndio maana utaona mtu akitukana hapa, mnakuja juu tu kwamba wania anatukana. Mimi sio mdau wa matusi. Lakini ungejua Watanzania wanavyochukuliwa na polisi.
Sikiliza kaka, kaka Nuru, kuua binadamu na matusi, matusi yanaumiza kuliko kuondoa uhai wa Mtanzania.
Ngoja kwanza.
Kuua binadamu, eh?
Ngoja nimjibu huyu chizi hapa, anaitwa Ngalula. Huyu tena huyu ni CCM kabisa. Amesema tafuteni hoja. Kwa hiyo unataka kuniambia kuna hoja gani ambayo wewe itakutishia, ambayo wewe itakugusa, ambayo imezidi ndugu zetu 17,000 waliouliwa? Au kuna hoja gani ambayo wewe itakugusa ambayo utasema kwamba hii ni hoja nzuri ambayo imezidi kuwagombania au kuwapigania Watanzania ambao mamilioni ya Watanzania ambao wako Tanzania ambao wamesoma na hawana kazi? Mtu kama huyu ambaye anapambania, amesoma, wazazi wamekopa hela, wameenda chuo, umenisikia, amesoma miaka yote. Wengine maskini ya Mungu wazee mpaka wanakufa hawajaona matunda ya watoto wao. Nanisikia? Je, kuna hoja gani ambayo itakusisimua zaidi ya kumtetea Mtanzania ambaye anapambania kuomba kazi mwaka wa 5 leo kwa sababu hana connection, amekaa nyumbani? Eh? Au kuna hoja gani ambayo itakugusa wewe malaya ambaye uko hapa? Ngoja nikuite malaya kwa sababu hata Nyerere alitaga ni watu kama nyinyi ni malaya. Wewe malaya ambaye uko hapa, kuna hoja gani ambayo itakugusa wewe ambayo imezidi mama ambaye anajifungulia chini, ili hali mmepewa hela na European Union mamilioni ya pesa, lakini mpaka leo hii mnaweka mifukoni kwenu? Kuna hoja gani ya msingi ambayo itakugusa wewe kahaba kama wakina Samia, wewe malaya wa kisiasa, ambayo imezidi mpaka leo hii kuna hospitali ambao wanachemsha sindano afu wanarudia tena kuchoma watu? Wewe ndio hoja ambayo wewe itakayo kugusa hiyo. Hujaona kwamba kuna watu ambao wanatekwa mpaka leo? Hiyo ndio hoja wewe, hiyo hoja haikugusi. Au kwa sababu wewe unapewa shilingi 10,000 kila siku ule leo, au unapewa vihela vidogo ili uweze kumsifia Samia ili upate uongozi, ndio hoja ya msingi hiyo? Hakuna. Wewe kuna hoja gani ambayo inazidi kwa ajili ya kupambania haki ya Watanzania kuwa na uhuru wa kuongea? Au hujaona kwamba kuna watu wanazibwa midomo? In fact, kitu ambacho ufahamu, kuna Watanzania mpaka leo hii wako controlled, hawaruhusiwi kutoka Tanzania kwa sababu wana siri fulani ambazo zimefichwa. Nilisema hivi, Picha ya Watanzania wengi ambao tunaiona sisi,
Host, naomba umoderator.
watu wengi wanaona kama vile mambo yanaendelea yako vizuri. Let me give you moderator washughulikie hawa makahaba wa CCM. Unanisikia? Picha ambayo tumebebeshwa Watanzania, picha ambayo tumebebeshwa Watanzania wengi, picha ambayo tumebebeshwa watu, kuna picha iko mbele ambao watu wanatabasamu. Unanisikia? Lakini hii picha imeficha nyuma, imeficha agenda ambayo inazuia ili mabaya ya hawa wahuni yasionekane. Kuna agenda gani ambayo inazidi kumtetea Mtanzania ambaye anakula mlo mmoja Tanzania? Anakula mlo mmoja kwenye nchi ambayo ina kila kitu. Wewe amna wewe hiyo agenda haikugusi. Kahaba mmoja wewe. Toka hapa, pumbavu wewe. Tuendelee.
Karibu C6 endelee, nitaendelea.
C6 iko wapi?
Juu.
Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho, ngoja niwaambie moto mkali. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Karirini kauli yangu watu wa Facebook. Watu wa Facebook msimko hapa, mko wengi. Kariri sauti nayo kwambia. Nisikilize. Nisikilizeni. Wewe toka 77 afu ongea neno la kijinga lolote ukiwa njiani. Ongea neno, wewe si unasema hamna maandamano. Sasa tukutane tarehe 7. Tukutane tarehe 7. Tukutane tarehe 7. Tuendelee nani C6?
Kaka Nuru, kuna watu walikuja hapa wengine kabla ya C6, nimejichanganya kidogo nikamkaribisha yeye kabla ya watu wengine.
Ah, okay, okay.
Samahani. Yes, tufuate utaratibu kama kawaida.
Twendeni, twendeni. Twende jamani, watu wenye hasira wa nani? Hawa tunavunja protocol kidogo. Tunavunja protocol kidogo.
Kama mkimruhusu moto mkali, yeye ana ghadhabu yake leo, kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kubatilisha kauli zote za hao wapumbavu wowote walio na vyeo, kuanzia rais, waziri, wabunge na hao wengine wote wanaofuatia hapo chini.
Nani moto mkali? Moto mkali uko kwenye kelele kaka. Hem, jaribu kuna nini kidogo. Tunahitaji utulivu kidogo wakati tunaongea ili tukusikie, maana kuna watu wa Facebook pia wanakusikiliza huko.
Nimemshusha mtu hapo alikuwa na kelele, ameingia bila sio moto mkali. Kuna mtu alikuwepo hapo, nimemshusha.
Okay.
Jamani, msio mnashusha watu, mtu akipanda siku hizi, kwa sababu hizi live wanazichezea inakuwa inapiga kama kelele fulani kama second hivi, naombeni.
No, yani ukipanda hapa juu yani akisha tu una mute tu. Ah, yani hivyo tu una mute tu haraka afu mambo mengine yanaendelea kitozi.
Na kwa hiyo onyeshe option ya kumute mpaka sasa hivi ndo inaonyesha.
Moderators unamwahi tu mtu mara moja anakuwa na nani, kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine amesha adrenaline inakuwa imeshapanda.
Labda pengine inatokana na haya mambo ambayo moto mkali ataenda kuyaongea sasa hivi. Ndiyo maana huko kuzimu kunatetemeka na mapepo yote hayakai na amani, yanaamua kutetemesha live yetu na kujaribu kutuharibu sisi wanaharakati. Sisi wanaharakati hatukuchagua kuwa kwenye harakati, harakati ndizo zimetuita sisi tukajikuta hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa na ibara ya 8 kuwakumbusha mstari tuliochora kati ya serikali na wananchi, ili kila mmoja aelewe madaraka yake na majukumu yake. Ibara ya 8(1) inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii sio kampuni ya mtu binafsi, hii ni nchi, na hii nchi inafuata misingi ya demokrasia na haki za kijamii. Na kwa hiyo, kwa sababu demokrasia ina misingi yake na haki ya kijamii ina misingi yake, kila mmoja ana majukumu. Sasa sisi wananchi, katika ibara ya kwanza imesema kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Nitarudia tena kusema haya yaliyoandikwa kwenye hii ibara. Wananchi ndio msingi wa mamlaka yote.
Tukiamua kuingia barabarani, hakuna mtu yoyote atakayetuzuia. Chochote wananchi tutakachoamua, sisi ndio msingi wa taifa. Sasa tunakuja kwenye upande wa serikali. Serikali itapata madaraka yake na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa hii katiba, sio kwa mimi Moto Mkali, hapana, ni kwa mujibu wa kufuata hii katiba.
Naomba watu wote tutapu screen.
Tumemsikia kiongozi.
Naomba wakati Moto Mkali anaongea, naomba tapuni screen. Si mnajua akaunti zinachukuliwa eh? Robot wa TikTok wana detect sana taps ambazo zinafanya tunakuwa na interaction na watu wengi. Tumeni rose hizo, tumeni hizo nani hizo kopa kopa hapo chini kwa ajili ya robot kudetect. Mpaka sasa hivi nimeshabaniwa na mia nani akaunti za kutosha, ni akaunti za kutosha. Kwa hiyo naomba tuwe active.
Na pia na share live pia. Share live.
Tuweni tu active kwa sababu CCM wako active na wako na IT zao ambao wana nani wanafanya huo upumbavu.
This life is
Ni kodi za wananchi zinatumika kwa ajili ya kufanya huo ujinga. Kwa hiyo let's be active, let's push.
Mimi ninataka niwape TikTok notice kwamba hii live ni for entertainment and educational purposes only. Only. Ukithubutu kuishusha hii live, you have agreed kwamba utalipa dola milioni 1 kwa huyu host, ili kwamba hizi fedha badala ya kwenda sehemu ambazo ni batili ziende sehemu halali. Kwa hiyo TikTok, you have been given a notice kwamba hii live is for no entertainment and educational purposes only. Hakuna mtu ambaye anataka kumuua mtu kwenye hii live wala kuharibu mali yoyote. This live is for educational and entertainment purposes only. I have given to you three notices. Kwa hiyo you understand now kwamba we the people, we are meeting in our private conversation. Sasa nitarudia kwamba yule yeyote mwenye kizabina zabina, mwenye mdomo ambaye anayejifikiria kwamba ni mshenzi, shusha hii live, andaa checkbook yako, milioni 1 inakusubiri. Tutawauliza TikTok, watatupa hilo jina la huyo mshenzi aliyoishusha hii live. Tunarudi kwenye ibara ya 8(1) inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii. Kwa hiyo demokrasia na jamii, kila mmoja amepewa majukumu yake. Sasa majukumu tuliyopewa sisi wananchi, tunataka kuwaambia hao washenzi wote wanaojaribu kuzuia maandamano kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Hakuna mamlaka inaweza kufanya kitu chochote ndani ya taifa letu bila ya sisi wananchi kukubaliana nayo. Tukisema rais hatumkubali, mnaondoka kwenye ofisi zetu takatifu katika jina la Yesu. Na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba, sio kwa mujibu wa Moto Mkali. Sasa ndugu zangu, tumeona kiongozi mkubwa wa serikali ameweza kuthubutu kusema hii katiba ni kijitabu tu. Tunamkaribisha. Katiba ni kijitabu tu, kutokana na wewe, maoni yako na wale watu wote ambao ni wahaini katika serikali yetu waliokubaliana kukufuata wewe kwamba katiba ni kijitabu tu. Ninataka nikukumbushe kwamba katiba ni msingi wa makubaliano kati ya sisi wananchi na serikali. Serikali imepewa kazi moja tu, ustawi wa wananchi. Wananchi wakiwa wanalalamika Ina maana serikali haifanyi kazi, na kama serikali haifanyi kazi, ina maana ile serikali imeenda kinyume na katiba, na kama imeenda kinyume na katiba, ina maana wale viongozi wote wa serikali wameenda kinyume cha katiba ya viapo vyao walivyoviapa wao binafsi. Na mpaka sasa hivi tumeona makampuni ya serikali yetu, ya taifa letu, yameingia hasara kubwa sana, na wale wakurugenzi wengine ambao ni washenzi wameamua kutokuleta mapato ya kampuni zetu katika mfuko wa taifa. Sasa kutokana na viburi vya hawa washenzi vimesababisha Benki ya Tanzania iwekewe vikwazo. Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka hapa tulipo, benki yetu ya Tanzania imewekewa vikwazo kwa sababu ya viburi vya huyu Samuya na hawa washenzi na hawa viongozi wapumbavu wasiosoma na kuelewa ulimwengu unavyokwenda. Wamezuiliwa na wamesababisha taifa letu lisifanye mahusiano na mataifa mengine kwa sababu ya kiburi.
Moto mkali, una dakika 3, malizia, mwingine ongee. Dakika 3 hizi hapa nimekuwekea.
Ninakwenda kwenye akaunti nyingine. Asante kaka Nuru. Ee Mungu, mshushie huyu kaka Nuru baraka, hekima, neema, mpe nguvu na mlinde huyu kaka, huyu Nuru huyu. Baba Mungu akipotea taifa limeangamia. Tunakwenda kwenye sanction ya pili, National Social Security Fund. Wewe yeyote unayelipia hela kwa ajili ya kiinua mgongo, ile imewekewa kikwazo. Hela zote zile hazitakiwi kutoka wala kuingia kwenye akaunti ile. Tunakwenda kwenye ubaya zaidi, ubaya ambao ndio kitovu cha taifa letu. Treasury Registrar amewekewa, Treasury Registrar wa nchi yetu, yaani mweka hazina wa taifa letu. Hazina, kumbuka hazina ni mali za taifa letu, limewekewa vikwazo. Tunakwenda kwenye Stamic Gold Company Limited, wamewekewa nao vikwazo, na kuna State Mining Corporation ambayo ndio inaitwa Stamico imewekewa pia vikwazo. Tanzania Petroleum Development Corporation nayo imewekewa vikwazo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kifupi, taifa letu kwa sababu ya wapumbavu kadhaa wanaojiita viongozi na wanaokuja bila ya mamlaka kutamka maneno mbele ya jamii zetu, wameweza kusababisha sisi tukaingia kwenye vikwazo ambavyo vinapopelekea maisha yetu. Mwaka huu ukisikiliza kodi, ukisikiliza bajeti ya nchi, bajeti ya nchi ya mwaka huu ndugu zangu, itatengeneza masikini wengi zaidi kuliko matajiri. Ninamuomba Mungu mwingi ambaye ana miujiza ya hatari aingie katika misuli ya Watanzania, waamke kwa hasira huko waliko, katika jina la Yesu. Mungu waamshe Watanzania, wape ile roho ya Yesu ambaye alikuwa ni mwanaharakati. Leo hii tunahesabu ni tarehe 6 mwezi wa 6 tarehe 27. Ile ni siku ambayo inatambua ukombozi wa Yesu ulimwenguni. Ninawaomba Watanzania tuamke. Hatuna kitu cha kuupoteza zaidi ya huu upumbavu. Tukiamka tarehe 7 mwezi wa 7 tukaingia barabarani, tunaondoa huu ujinga. Benki yetu imewekwa vikwazo, treasury ya nchi vikwazo. Ina maana kwamba sisi wote tumeangamia kwa sababu ya hawa wapumbavu wachache. Ndugu zangu, nawaomba Mungu, asante.
Nashukuru sana Moto Mkali, muda wako umeshaisha. Tumpe mtu mwingine aweze kuongea. Asante sana.
Mungu awabariki.
Isaya, karibu.
Nashuka.
Asante sana.
Nuru, na mimi nishuke niwepo chini kusudi watu wengine wapande, tuachie watu nafasi.
Sawa sawa.
Asante.
Nishushe kaka Nuru, nitakuwepo chini hapo kusudi tuweze kumoderate vizuri.
Alright. Naombeni watu wengine tu tap screen. Naomba tap screen, repost. Repost maana CCM hawapendi, just repost. We repost wala usijali. Repost tu. Karibu.
Asante. Na nawashukuru wale wote ambao wametangulia. Tarehe 7 imebaki siku 10. Kwa hiyo ndugu Mtanzania, ndani ya hizi siku 10 nadhani tujiandae vizuri sana, tutoke kwa wingi na tutoke bila kuogopa, na ieleweke kwamba hatutoki kizembe, hatutoki kinyonge. Yaani toka ukiwa umejiandaa kwamba unaenda kwenye ukombozi. Ukiwa unaenda kwenye ukombozi wa jambo lolote, utatoka ukiwa jasiri, utatoka ukiwa unajua ni kitu gani ambacho unaenda kukipambania. Usipotoka tarehe 7, waza baada ya tarehe 7 ikitokea ndugu yako ametekwa, ikitokea baba yako ametekwa, ikitokea mama yako ametekwa, mtoto wako, ndugu yako, unadhani kuna mtu mwingine atapata nafasi ya kwanza kukusemea? Itoshe kusema kwamba wananchi ama Watanganyika wote, ieleweke hivi, tutakuwa tunajaribu kuangalia na kufuatilia kwa umakini sana. Kama haukutoka tarehe 7, hata tukukute wanakunyonga kabisa, wanakutoa kichwa, wanakukata kichwa, hakuna mpenda haki yoyote atakayesimama kwanza kuzungumzia watu ambao hawana ubinadamu, kwa sababu yaliyotokea katika taifa letu ni mengi sana. Tunavyosema tarehe 7 kutoka, tunatoka si kwa ajili ya kwamba sisi kama sisi tunaoshinda tunaongea kwamba kuna jambo lolote limetukuta, kwamba kuna jambo lolote watoto wetu, ndugu zetu ama nani wametukuta. Tunatoka kwa sababu kila aitwaye Mtanganyika ni ndugu, kila aliyezaliwa katika hii ardhi, wote tumezaliwa katika hii ardhi ya Tanganyika, sote tu sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa tunavyosema kutoka, sio kwamba wengine mkisikia kwamba tunasema kutoka mnakaa mkihisi kwamba sisi ni watu ambao labda hatupendi taifa letu, sisi ni watu ambao labda hatujui tunachokifanya. Sisi tunatoka na shangaa tunakutana na komenti hapa ambazo zinaongea, nyinyi mtatoka, nyinyi mtafanyaje? Watanzania, mimi nawauliza tu kitu kidogo kwamba umeme unapokatika hasara tunazipata sisi. Maji yanavyokatwa kwa mwezi mzima, labda mnapata maji kama mara tatu. Shida na tabu zote tunazipata sisi. Mahospitali, wanawake sana sana, nazungumza na nyinyi, tunavyoenda hospitali unakuta kitanda kimoja leba kina wazazi wawili watatu wanalazwa kwenye kitanda kimoja. Hiyo ni riski kubwa sana, kwa sababu mwanamke anapokuwa anamleta mtoto duniani ni nusu kifo, ni nusu uhai. Pale ni kwamba mtu tu unamuona tayari ashamaliza kujifungua, lakini ni nusu kifo, ni nusu uhai. Lakini cha kujiuliza na cha kutakiwa kujiongeza haraka sana, jiulize, hawa viongozi wanaokuja kila siku na viongozi haramu, sio viongozi, maana hatujawachagua. Viongozi haramu wanaokuja kila siku na kuahidi hizi ahadi ambazo ni za kijingajinga, mlishawahi kuwaona mmelazwa hospitali sawa na wao? Si ndio maana kila siku mnaona wakiumwa wamekimbilia India, wamekimbilia Denmark, wamekimbilia kwenye mataifa mengine. Ina maana ni kwamba wao wanaumwa magonjwa mengine na tunayoumwa sisi. Ukiona mtu anakupa kila ambacho yeye hawezi kukitumia, jua huyo ni mtu. Katika kipindi ambacho Mtanganyika unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kukuumba we kama mwanadamu. Mimi nasema kila siku kwamba kuwa mwanadamu, yani hicho ni kipimo cha kwamba kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu angeweza kukuumba kama mbuzi, angeweza kukuumba kama mti, angeweza kukuumba kama jiwe, angeweza kukuumba nini, lakini kiumbe cha kwanza kwa Mungu chenye akili timamu na chenye thamani kubwa sana ni binadamu. Kwa hiyo Wewe unatakiwa ujipime kama wewe hauna akili timamu, wewe ni mwanadamu
room number जितना है ना, हाँ, room number lobby ये पूरा काटने का।
lobby भी करना है?
ama ni mnyama, ama wewe ndiye umetokea tu from nowhere, lakini hujui namna ya kutumia akili yako.
क्यों? क्या ओके, उसका LED आधा काम करना, आधा काम नहीं करना।
नहीं नहीं, काम पूरा करना है।
Kwa lazima tujifunze kushukuru hata Mungu kutuumba kama wanadamu, na ile shukrani tuitumie katika utendaji.
आप फोन किया था?
पूरा करना है emergency का।
Tunaposema kutoka tarehe 7 ni tunatoka
हाँ, पूरा।
दूसरा महीना पड़ेगा पूरा।
ukiwa unadhibiti mambo mabaya yasije yakatokea huko mbeleni na sisi wengine tukashindwa kuongea. Tunavyosema haki, haki haiangalii kwamba wewe unatokea upande gani. Haki ni haki tu, kwamba mimi nikiona wewe umetekwa ni lazima nipaze sauti, kwa nini huyu binadamu ametekwa? Binadamu anastahili kuishi. Kwa mwanadamu, wewe kama mwanadamu inabidi kuna jambo halijaenda sawa. Wanauza mgodi wa makaa ya mawe, unakaa kimya wakati unaona kabisa huo mgodi ungeweza kusaidia wananchi wengi kuondoka kwenye hizi tabu ambazo tuko nazo. Unaona wanachukua ardhi ya Ngorongoro wanawapa Waarabu.
गरम चला गया। उसको पहले से बोला डोर से खड़ कर
Ikiwa sisi kama sisi Watanganyika bado tuna changamoto ya kuishi, bado tuna changamoto ya kupata ardhi nzuri, bado tuna changamoto ya kuwa na ardhi ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuzitumia ili kutusaidia katika haya maisha yetu ya kila siku, tunashindwa kuongea.
उसमें। हाँ,
Ikiwa taifa leo wanachukua Serengeti wanawapa wanaitwa nani wa Russia, eti tubadilishane sisi kusoma lugha ya Kirusia, na ukielewa kabisa kwamba sisi hiyo lugha haitupeleki popote. Sasa kwa kufupisha mambo yasiwe mengi, ni kwamba nidhani tumeongea sana, tangu tumeanza kuongea ni muda mrefu sana.
नहीं राजेश, चलेगा, मेरा बीमारी है। Okay.
Tarehe 7 ni muda ambao wa kutoka, kwa sababu tunazo. Lazima uwe na lengo, kwa nini unatoka. Leo hii vaa kiatu cha mama yake Polepole, angekuwa ni mwanao yule ingekuwaje? Angekuwa ni mume wako yule ungejisikiaje?
हाँ,
Angekuwa ni kaka yako, angekuwa ni ndugu yako kabisa, ungejisikiaje? Ungejisikia vibaya. Kwa hiyo kabla hilo jambo halijakupata wewe, jaribu kufikiria kwamba tunachokifanya ni kwa ajili yetu na kwa maisha ya baadaye. Tutoke kwa wingi. Mataifa yote, mimi hakuna taifa hata tukibeti hapa unaweza ukaniletea kwamba kuna taifa limewahi kukombolewa kwa kuongea tu, wakaongea, serikali haramu ikaogopa. Serikali haramu hatua ya mwisho huwa ni maandamano. Kwa hiyo maandamano tunayoyafanya ni haki yetu, na maandamano pekee, ndugu Mtanzania, ndo yatatusaidia sisi kutoka kwenye hizi shida ambazo kuna Watanzania mpaka sasa hivi akila milo miwili, yani ni anamshukuru Mungu kuliko ambavyo unajua. Wewe kama unakula milo mitatu shukuru Mungu, lakini asilimia kubwa ya Watanganyika kwa sasa hivi tuna shida, maisha ni ya shida. Unaenda kupambana, unaamka asubuhi, ukirudi jioni unaongea kama mwe, unajiongelesha peke yako. Yaani uelewi ulichokuwa unakifanya ni kitu gani. Kama ni biashara, kodi ambazo wanazichukua ziko juu sana kuliko hata mtaji ulionao.
पूरा कर दिया ना? कोई भी नहीं है ना?
Ndio hicho kitu, ndio hizo sababu ambazo zinatufanya tutoke Mtanzania. Kwa lazima ujue kwamba tunavotoka hatutoki kwa ajili yetu, tunatoka kwa maisha ambayo, jiulize kama wewe kama kijana sasa hivi unapambana, unapiga kazi, lakini hata hakuna kitu unarudi nacho.
ये बिल्डिंग का loan सुबह में इसका बाहर में।
Hapo baadaye ukiwa umeishiwa nguvu, ushakuwa katika umri wa wazee, utaishije?
हाँ, वो कैसे उड़ा? वो Responsibility नहीं।
Nani atakuangalia? Kuna kazi nyingine zitakuwa zinasema wewe kwa umri wako hapana. Sasa tusipopambana kwa hapa sasa hivi tukiwa tuna nguvu, tuna nafasi ya kuongea, tuna nafasi ya kutoka kutumia nguvu ambazo tumepewa, hatuwezi kutoka milele, lazima tutoke. Na serikali haramu duniani kote huwa zinaogopa maandamano. Maandamano pekee ndo kitu kabisa ambacho huwa kinaweza kutoa. Kwa hiyo hakuna kuogopa. Tukumbuke kwamba hata kama watuletee vitisho kiasi gani, hivyo vyote mnavyoona sasa hivi wanaweka kauli wanazozitoa, kama wamekatwa vichwa, yani chochote wanachokitoa, ondoa kichwani, ni wanajaribu wao waendelee kutunyanyasa sisi. Yani maskini ni mtaji kwa serikali haramu sehemu yoyote ile. Kwa wanataka tuendelee kutokujitambua, wanataka tuendelee kuwa na hofu, watudanganye kwamba mabeberu ndo wanatudanganya wametulipa. Hivi wewe nataka uniambie mwananchi unayesikia hii sauti, ina maana maji yanakuja kukatwa na mbeberu? Ina maana maji wanapowaambia kwamba madiasporas wanatudanganya, maji yanapokatika kila siku diaspora.
Dunia, mbona umemmute nani? Au nimeona nani? Mbona nani amemmute Isaya?
Sijui nani kanimute, itakuwa labda amekosea. Umeona? Kwa hiyo umeme unapokatika
Nimeona Dunia nafikiri amekumute bahati mbaya.
umeme unapokatika kwenye jamii tunayoishi, hatuishi na diasporas. Lazima uwe na akili tu nyingine Mtanganyika ya kujiongeza kwamba hao wanatuambia eti madiasporas wanatudanganya.
Samahani bana, nimemute kwa bahati mbaya, nilikuwa nashughulika na haya CCM hapa chini, nimekumute
Hayo
Haina shida.
kwa makosa.
sijali.
Usijali.
Mtanganyika, lazima uwe na akili ya kujiongeza kwa haraka, yaani akili yako ichaji haraka sana, kumshukuru Mungu kwa kuumba wewe kama mwanadamu mwenye akili timamu, kwamba mbona kila siku umeme hapo unakatwa, ina maana unakuja kukatwa na madiaspora? Jibu ni hapana.
Isaya, umeuliza kitu cha muhimu sana. Umeuliza kitu cha muhimu sana. Ngoja tujazie nyama hapo. Wakati unasema watu wanalipwa. Kwa hiyo tunauliza swali, maana hata huku Facebook kuna matondogoso yako mengi sana. Yanadhani ni mapumbavu yamkuja yana comment upumbavu tu. Kwa hiyo mnataka kuniambia sisi tunalipwa? Kwa hiyo wakina Heche wanalipwa wao Heche kuambiwa tutengenezwe barabara nzuri. Wanalipwa kwa ajili ya kukataa utekaji. Wanalipwa kwa ajili ya kukemea mali zetu zisiibiwe. Eh? Kwa hiyo wakina Heche wanalipwa kwa ajili ya kupambania tupate miundombinu. Viwanda vingapi vimefungwa Tanzania sasa hivi? Kwa hiyo wakina Heche wanalipwa, wenyewe kazi yao ni kulipwa tu kwa ajili ya kufungua akili wa Tanzania wajue kupambania haki zao. Wao ndo wanalipwa kwa ajili ya hicho. Acheni uzezeta nyie mataira nyie. Endelea dada. Taira kweli nyie.
Asante. Kwa hiyo ndugu Mtanganyika, hiyo 77 tunaposema kutoka ni lazima ujifikirie maisha yalivyokuwa magumu kiasi kwamba mtu unachanganyikiwa. Sasa hivi shule zinaenda kufunguliwa, kuna mtu hapo unakaa unatembea, yani unaongea viongeleki. Hata kama ni mtu mzima unaendaga kwenye vijiwe, akili yako haipo pale, akili yako inawaza mtoto mimi na inakuwaje hapa sasa, nafanyaje? Inakuwa ni changamoto. Mtanganyika, hivi mnaelewa kwamba hizi treni SGR ambazo mnaziona katika nchi zilizoendelea ndo usafiri wa kwanza?
Rurubazi, hebu huyu Joseph azime mic. Dada subiri, Joseph zima mic. Kama huwezi kuzima tutakushusha hapo juu. Zima mic. Sababu tu unatuchanganya, hatusikilizi kwa uzuri.
Umeona?
Mshusheni, mshusheni tu amekaa ajielewi hapo juu. Kuna wengine wamepanda tu bila, mshusheni tu. Tusipoteze muda.
Kwa hiyo lazima muangalie. Nilikuwa nasema nazungumzia pointi ya SGR kwamba kwa nini Mtanganyika tunatakiwa kutoka. Maisha yamekuwa magumu sana. Angalia sasa hivi unataka kutoka sehemu moja ndogo tu, huyu ni dogo. Okay. Sehemu moja tu ambayo unatakiwa utumie shilingi 1000 ama shilingi 2000, lakini sasa hivi imekuwa ni sehemu ya kutumia 5,000, 10,000, 20,000. Kwa kipato gani ambacho unapokea kila siku Mtanganyika? Unatoka sehemu A kwenda sehemu B ambayo ulikuwa unatumia buku kila siku, sasa hivi imekuwa ya kutumia 10,000. Unaingiza shilingi ngapi uweze kulipia huo usafiri? Nchi nyingine za wenzetu, hizi SGR mnazoziona, treni ndo usafiri wa kwanza ambao uko very cheap kwa kila mtu anaweza kuafford, kwa sababu ndo gharama ndogo, na wanaiweka ili kusaidia wananchi, kwa sababu mwananchi hawezi kutumia usafiri wa private mara kwa mara kwa sababu ya kipato anachokipokea. Hawezi kutoka hapa kwenda sehemu ya mbali, atatumia hela kubwa, labda atumie taxi. Lakini unapotumia SGR ambapo anatumia hiyo train, inasaidia kupunguza gharama kwa maisha ya wananchi. Lakini angalia Tanganyika, wametumia SGR kuwanyanyasa wananchi. Angalia usafiri, gharama zilizowekwa kwa hizo SGR ni kiasi gani? Ni Watanzania wangapi wanaweza kuafford? Yaani badala ya kumsaidia mwananchi wanajifikiria wao. Sasa wewe kwa kipato gani? Kama tumeshindwa kuafford kukua hata haya magari mapya yanakuwa yanaingia barabarani, tunashindwa kupanda magari mapya, tunapanda magari ya zamani. Unafika sehemu ya kufika kwa masaa 8 unajikuta umefika zaidi ya masaa 16. Tujiongeze, tarehe 7 tutoke, si kwa ajili ya mtu yeyote, si kwa ajili ya watu tulioko hapa tunaongea, si kwa ajili ya sisi ambao tunahudhuria live, ni kwa ajili ya sisi na vizazi vyetu, sana sana vizazi vyetu. Ukiona wewe haupendi haki ya kutoka tarehe 7, jua wewe una roho mbaya. Ujue wewe una roho mbaya mpaka kwa vizazi vyako, unavionea wivu kwamba baadaye badala wangepata maisha mazuri wasipitie hata kama za kwako, unaacha baadaye waje kuteseka. Wewe ni mzazi wa namna gani? Wewe hata kama hujakuwa na watoto, wewe ni mzazi wa baadaye. Kwa nini huwezi kuwaza kwamba ninachokifanya leo nawasaidia watoto wangu wasije kupitia haya, nawasaidia watoto wangu wasije kuwa machawa, nawasaidia watoto wangu wasije kuwa kufiwa, kushika makapu ya wanaharamu ili waweze kupata cheo serikalini? Lazima ujifikirie. Kama unashindwa kuona haki, watu unasema kuna utekaji unaendelea, tunauona kila siku, alafu mtu unashindwa kabisa, unawaza kwamba wanaoandamana wametumwa na madiasporas. Bila madiasporas kwa sasa hivi tungekuwa bado tuna akili ndogo sana. Wametusanua, wametufikirisha mbali. Nyinyi mnawaza kwa kutumia roho mbaya, kwa wivu mkubwa uliowajaa, mnasema mabeberu. Hivi mnajua diasporas wangeamua kukaa kimya wakala maisha, kwa sababu walipo kwanza kitendo cha kuvuka kutoka huko Afrika, basi ni tayari hizo ni baraka kwao. Maisha katika nusu ya utafutaji wameshapambana vikali, kwa sababu wana uhakika wa kufanya kazi, wakatengeneza pesa zao, wakasaidia familia zao. Lakini wanawaza kuna hawa Watanganyika, kuna hawa watu ambao wako kwenye taifa ambalo halijielewi.
Kwa nini tunashindwa kuamka? Kwa hiyo tutoke kwa wingi, kwa sababu tunazo. Ushauri kwa CCM na serikali haramu, na ni wa mwisho, iko hivi: ndani ya siku 10 nikiwa namaliza, naomba msikilize hii taarifa. CCM ama mtu yeyote ambaye uko kwenye CCM, uwe mwanakijiji, uwe ni uongozi wa chini, uongozi wa juu, utajua mwenyewe. Iko hivi: mkijaribu kuzuia maandamano ya tarehe 7 mtakuwa kwenye wakati mgumu ambao hamjawahi kuupitia katika maisha yenu yote, miaka 65 mkiwa mnaongoza. Ogopa mtu anayejitoa hadharani kwamba anaenda kupambania haki zake. Akiamua kupigania hiyo vita gizani ni mbaya kuliko mnavyofikiria nyinyi, kwa sababu huyu mtu aliyekaa kimya atafanya michezo yake, hasira zitakuwa zinambana, anafanya matukio ambayo hamtakaa muamini, lakini anatoka hadharani anajiamini kwamba haendi kufanya vibaya, vyombo vya habari vitakuwa vinamulika na atakuwa yuko vizuri na atakuwa anatoka kwa haki zake ili aweze kutetea haki ambazo anaziona haziendi sawa kwenye jamii. Lakini mkimzuia mkafanya vibaya, wakati kabla ya uchaguzi tulisema zifanyike reform kabla ya uchaguzi, kwa sababu mkilazimisha kuwa kwenye uongozi haramu, basi hamtaweza kuongoza watu ambao wamewakataa, hali itakuwa ni mbaya. Angalia sasa hivi nini kilichotokea. Tuliwaambia msifanye chochote, subiri zifanyike reform ili tuweze kufanya uchaguzi ambao utakuwa kila mtu achague upande anaoutaka.
Hebu ngoja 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 nani?
Lakini leo yaliyotokea, naona kinachoendelea.
Isaya subiri. Isaya samani. Wanasema huyu nani ni UVCCM. Wewe na Chris hebu ani mute.
Huyo mshushe huyo, mshushe CCM.
Hebu ngoja ngoja tumsikilize. Msimshushe. Wewe na nani wewe? Hebu ani mute. Hello? No, ngoja tumsikilize. Ngoja tumsikilize.
Ah,
Habari?
salama kaka, habari?
Nzuri. Karibu.
Asante. Kwanza ngoja nizungumze kitu kimoja, alafu ni kwa sababu umemkatisha huyo, ili nizungumze baada ya watu kusema wanishushe. Iko hivi kaka Norvaz, waga nawaambia hata kina Sema leo, mkija kututoa
Nime nani nimesema hivyo. Sikiliza basi. Nimesema hivi ili usishushwe haraka, ili nikusikilize. Ila ningeacha wangekushusha mapema kabla sijakusikiliza.
Na kingine ni hivi, ndugu zangu, ni mkiwa kwenye discussion au tukiwa kwenye discussions kama hizi, tupende kuwa na watu wa aina tofauti. Hao wananisema mimi ni UVCCM na wanajua kabisa mimi hata UVCCM, mimi sio UVCCM, mimi sio Chadema, mimi sio ACT, mimi ni mzalendo. Tunapishanaga tu kidogo, ndio maana wanaona kama huyu naye ni UVCCM. Mimi niko na nyinyi bega kwa bega, lakini wananijua mimi ninakataa matusi na nitakuwa mtu wa kwanza na wa mwisho kuamini kwamba kudai tunavyovidai kwa matusi au kudai tunavyovidai kwa vurugu.
Kaka Nuru Vazi, naomba unisamee, mimi siko tayari kusikiliza mtu anayesema matusi ikiwa watu wameuawa watu zaidi ya 10,000.
No, usingemshusha. No, nani?
Alafu mtu anaona Kaka Nuruvaz, tumebakiza siku 10, wana sababu nyingi za kutusumbua hawa watu.
No, sister. No, usingemshusha mwache. Usingemshusha mwache.
Hivi kweli matusi ndio
No, it's fine.
Kaka Nuru, achana naye, huyo ni mmoja tu, achana naye.
anayokuja nayo kwa kuhurumia? Kwa nini hiyo huruma? Kwa nini hiyo huruma anayokuwa nayo asije nayo hivyo hivyo?
Matusi Achana naye huyo.
Kwa nini
Wewe huyo umesema
Haya tuendeleeni.
asipaze sauti hivyo hivyo kwa watu waliouawa?
unalenga watu.
Haya
Tuendelee bwana, tuendelee.
Kwa nini?
tuendeleeni, tuendelee.
Kaongea na mama yake huko mpumbavu.
Yaani mtu huwezi kujitoa eti unakuja unasikitika matusi, unashindwa kusikitika watu waliokufa.
Tuendeleeni.
Kwa nini?
Alitakiwa kuongea maneno.
Yaani watu wanakuwa tu ni wametuona sisi kwamba yani ni sehemu ya kujipigia tu, sehemu ya kutufanyia mambo ya ajabu. Hakuna, tumechoka. Kwa hiyo ushauri
Ni kama yameitana hapa, yanatuma request mengi kweli. Kwa hiyo tusiyaruhusu, yanatutoka focus.
watajua wenyewe na maisha yao. Sasa ushauri wa mwisho ambao nautoa na namalizia ili watu wengine waongee, iko hivi: CCM hii sauti ambazo mnazisikia zinaongea wazi, zinaongea wengine wakiwa wameweka sauti kama kina Nuruvas, zinaongea mkiwa mnasikia hata hizi sauti zinazoamua kuongea.
All right, tuendelee.
Kuna kama mtazuia maandamano ya tarehe 7 katika maisha yenu, ninawahakikishia kabisa, hakikisha mnarekodi hii sauti na mnaitunza, ili baadaye mkiingia kwenye vikao vyenu vya mauaji mwe mnaisikiliza vizuri hii sauti. Katika maisha yenu, katika vitu mmewahi kukosea mkashindwa kusikilizana, ni pale mtakapojaribu kuzuia maandamano ya tarehe 7 mtakutana na kitu ambacho hamjawahi kukisikiliza, kwa sababu ndo mtaona Mtanganyika ambaye yuko tayari kwa lolote, kwa jambo lolote, na atafanya gizani, na akifanya gizani kula kwetu kwenu.
Hakuna mtu yoyote sister, ngoja nikuongezee, nakuongezea nyama. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuzuia maandamano ya tarehe 7. Hakuna. Ninaongea nikiwa ninajiamini na ninaongea nikiwa ninajielewa. Conscience. Nawaambieni hakuna mpumbavu yoyote atakayeweza kuzuia maandamano. Kariri hii sauti. Endelea dadangu.
Nuru.
Nadhani wameisikia, waongezee hapo kwenye rekodi yao kwamba wasithubutu kufanya ambacho wanafikiria kukifanya kwa sababu watakuwa katika hali mbaya. Asante host.
Nuru brother.
Okay, ngoja tunaenda kwa mpangilio, hamna shida. William umesema upande kwa haraka, niambie.
Unanisikia bro?
Karibu. Una nani, wewe ni mwanaharakati au umekuja kwa ajili ya?
No, hapana, mwanaharakati bro, kama.
Karibu.
Nilitaka nikupe shout out kwamba keep pushing bro, najua unachokifanya ni kitu kikubwa sana. Najua ufaidiki chochote kwenye hili lakini just keep pushing bro. Tuko nyuma yako. Keep pushing bro.
Shukrani sana kaka.
Na keep pushing. Keep pushing.
Shukrani sana.
Nimeangalia hata nani ya kule Instagram asubuhi. In fact tunawafuatilia sana. Sisi ni watu ambao tuliponea chupuchupu kwenye tarehe 29.
Poleni sana.
Tuliponea chupuchupu kwa maana ya kwamba risasi hazikukuta.
Hongereni sana.
On tarehe 7 we ready bro. Yes. Keep pushing, we ready.
And that's what's up.
Ndio hivyo tu ndugu yangu, nitaka kukuambia tu hivyo.
Shukrani sana.
Sikuwa na issue nyingine.
Nashukuru. Shukrani sana kaka. Hiyo pia inatutia nguvu sana. Shukrani mno na let's keep pushing my brother.
Lakini pia na mimi kwenye position nzuri kama una nani zako hizo za support wa anga na nini, nitafanya hivyo.
Shukrani sana kaka. Pamoja sana.
Na hapo hapo.
Jamani mnanisikia?
Yep, tunakusikia.
Tunakusikia nini?
Hichi Kiingereza hapa sijakielewa. Nashukuru sana William. Hapa ngoja nikisema na submit nafanyaje? Nasema live visibility restricted for 10 minutes. Why? Visibility.
Wameizuia live isionekane kwa dakika 10.
Why?
Watu wa tap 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 tap, mshare live tap tap kusudi watu
Damn.
Inatakiwa kuapili hiyo.
wote tulioko hapa tap tap haraka.
Hii mambo imenoga. Jamani, mimi I love this game.
Mambo yamenoga.
Hii mambo imenoga.
Haya.
Nuruvazi, usikubali hiyo, inabidi tuweke appeal kwenye hiyo.
Ndio hii hapa niko na apili hapa. Nani I understand the decision ni
Ya pili, ya pili, kabla hajashuka.
niambie nifanyaje? Wameniambia nimeletea option kwamba nichague I understand the decision but the restriction is too strict.
Wana, wana
TikTok should allow content like mine.
usikubali.
Nini sasa hapa nibonyeze ipi?
Anza, soma ya kwanza tusikie.
Kuna kiboksi, kuna kiboksi.
Ngoja ya kwanza naniambia I understand the decision was, I mean, the decision but the restriction is too strict.
Hapana, hiyo utakuwa umejifunga wewe mwenyewe.
Okay, TikTok should allow content like mine.
Hapana, usikubali hiyo. Kuna sehemu nyingine.
My life does not contain the content mentioned in the notice. Hii hapa
Hiyo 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 hiyo, press hiyo hiyo.
Ehe, hiyo hiyo, sawa kabisa.
Hapo hapo, piga kidole hapo kaka. Tuendelee.
Kwani kunacho kiboksi cha kuandika maandishi?
No, wanakuletea tu hizo option kwa ajili ya kunani. Okay,
Okay,
Hiyo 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 hiyo, hapo
nina
hiyo option ni nzuri basi.
tunaendelea.
lakini for 10 minutes that is it's okay. Nimesha appeal tayari, it's fine. Okay, you guys mtap screen, mshare live.
Sawa.
Tap screen, follow your account, to share live. Okay? Share live. Kitu ambacho ninawaambia nina uhakika 100% 100%, kama kuna asilimia zote nina asilimia bilioni 405 zile ambazo mmenyimwa na nani Umoja wa Ulaya, na asilimia hizo kwamba hakuna choko yoyote, hakuna shoga yoyote wa CCM, hakuna Malaya yoyote, kama unaweza kurekodi hii rekodi. Nasemaje? Hakuna malaya yoyote, hakuna shoga yoyote, hakuna grupu genge lolote la wahuni ambao wameibagaza Tanganyika yetu ambao ataweza kuzuia maandamano ya tarehe 7. Kariri haya maneno ninayokuambia. Ground iko tayari kwa ajili ya ukombozi wa nchi. Sikilizeni, tunatoka kwa kilio kikubwa, ni maombolezo. Unaenda Sabasaba kwamba una hakika gani? Yaani kwamba una furaha gani? Sikilizeni malaya wasisema ambao mko hapa, mko hapa, mko Facebook, mko kazi mnaandika hapa, lakini hamjui hatima ya nchi yenu inaelekea wapi. Pumbavu. Tunapambana kwa ajili ya akili zenu za kipumbavu hizo. Tunapambana kwa ajili ya kuwa na mustakabali mzuri wa nchi yetu. Kila Mtanzania aweze kuongea, kila Mtanzania ana haki kutokana na katiba ambayo tuko nayo, ana haki ya kukosoa. Hatuwezi kuishi kwenye nchi ambayo tunafungwa mdomo, hatuwezi kuongea. Hatuwezi kuishi kwenye nchi ambayo mashoga ndo wanapewa promo, mashoga ndo wanaongoza nchi. Hatuwezi kuishi kwenye nchi na hatuwezi kuishi kwenye nchi ambayo watu wanauliwa afu kinaonekana kama sisimizi tu amekufa. Watu wanatekwa. Hatuwezi kuishi kwenye nchi ambayo tunaita kwamba ni nchi yenye mfumo wa vyama vingi, nchi ambayo eti CCM tu ndo wanaruhusiwa kukosoa, ndo wanaruhusiwa kuongea mambo fulani, lakini wengine hawaruhusiwi kuongea. Never. Huo upumbavu hatuhitaji. Huo ujinga hatuhitaji, pumbavu. Nani ambaye alikuwa anatakiwa kuongea? Sema leo, karibu.
Bado. Yeah. Asante. Aisee, kwa nafasi hii ninajisikia uzalendo sana yani. Sauti inajirudia rudia inakuwa nani azime mic? Yoza Yoza Ndetu zima mic.
Kuna mtu
Ngoja ni mute au mimi niko na nani na kelele na nani?
Huyo Yoza Ndetu alikuwa hajazima mic.
All right. Okay, let's go.
Mimi katika pita pita zangu nimeona vijana wengi bado wanauliza kwa nini tunaandamana. Mimi kwa kweli wananishangaza sana. Kwa sababu labda tuanzie hapa. Mimi nataka niongee na wanawake wote na vijana wote na hata watoto na wazee wa Tanzania kwamba mpaka sasa tulipo sisi tumenyang'anywa kilicho chetu. Kuna mwangwi sana, sijui ni kwa nini au
Itabidi ushuke afu upande tena. I don't know. Let me try to mute afu tuone kama ni mimi au ni vipi au ni wewe. Sasa kimutio kiko wapi hapo? Mbona
Mute mic Nurbazi kusudi endelee, tumute yote.
Halo, halo, sasa hivi nipo poa. Okay. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba sisi sasa hivi tumepoteza kilicho chetu. Yaani ukae ukijua kwamba nchi sio serikali. Maana nimegundua kuna misconception kubwa sana kati ya vijana na Watanganyika wengi. Wanashindwa kutofautisha kati ya taifa na serikali. Taifa ni mimi na wewe na rasilimali zetu. Taifa ni rasilimali watu, taifa ni rasilimali hizo unazoona madini na kila kitu ambacho Mungu ametupa. Lakini serikali ni kikundi cha watu ambao tunaamini kuwa wana akili kuliko wote. Tunaamini kuwa wana uwezo wa kutatua matatizo yetu, tukawapa wadhifa wa kutatua matatizo yetu. Sasa imekuwaje sisi katika nchi ya hivi punde tumefika milioni 72? Imekuwaje tuna mtu kama Baba Levo anaonekana kuwa mwenye akili kuliko wote? Samahani kama nataja majina ya watu moja kwa moja, wengine watakaochukia, lakini ndio hivyo, imenipasa tu. Akina watu kama akina Magoti, akina nani sijui, watu ambao hawawezi kutatua changamoto yoyote, watu ambao fikra zao zimejawa na uchawa, ndo wale Nyerere alikuwa anaita wanasiasa malaya malaya, ndo hao. Sasa mimi nataka nikuambie, nikukumbushe, kwa sababu hapa nataka tu nikupe sababu kwa nini sisi tunataka kuandamana na wewe ukaandamane. Kwamba tunaandamana sio kwa sababu ya Nuruvazi, tunaandamana sio kwa sababu ya Dada Mange, sio kwa sababu ya Maria, sio kwa sababu ya Dunia, sio kwa sababu ya C6, sio kwa sababu yangu, wala sio kwa sababu ya mtu fulani ambao nadhani labda ni kwa sababu ya Chadema au UCCM. Hapana. Tunaandamana kwa sababu ya taifa. Sisi tuna taifa. Najua wengi wana uzito, wana ugumu wa kuelewa kitu kinachoitwa taifa. Taifa sio kitu cha kufikirika. Tukishaunganika mimi, wewe na wengine, sisi ni taifa.
Na tumebarikiwa kuwa na ardhi na rasilimali zote. Sisi ni taifa. Sasa tunaposema sisi ni wazalendo, tunamaanisha sisi tuna mapenzi na utaifa wetu, tuna mapenzi na rasilimali zetu. Sasa shida kwamba tumeingia mkenge, tuna kirusi, tumevamiwa na kirusi, kirusi CCM. Hichi kirusi badala ya kutusaidia kimekuwa kinatuumiza. Unaona? Kinatuumiza kwa namna gani? Kazi ya serikali iliyokuwa madarakani ilikuwa ni kutoa ujinga, lakini imekuwa kinyume. Watanganyika, Watanzania ni wajinga sasa, yaani ni zaidi ya wajinga, kwa sababu za enzi hizo walikuwa wana uwezo hata kupambania nchi kutoka kwa mkoloni, lakini sasa hivi wengi wamekuwa makawati. Imeibuka mawimbi ya mambo ya ajabu ajabu kama mambo ya ushoga na kudanga, watu wanahalalisha, lakini hao yote ni matunda ya serikali ya hiyo CCM. Hao ndio wanasababisha kuwa na jamii ya namna hiyo. Wanaenda, unaona kama kina watu machawa wanachezea hizo hela, wanaenda kubaka dada zetu mavioni, watu wanadanga, wanaona ni vitu vya kawaida, lakini haikutakiwa. Ilitakiwa kila dada yetu, kila mama yetu aweze kuwa na uwezo wa kustahimili maisha standard, asiweze kuhangaika kupata 10,000 akauze utu wake kwa ajili ya fedha. Na hao machawa na masisi ndizo wanatumia hela zetu za kodi. TRA wanakusanya hizo fedha huko mitaani, maduka yanafungwa, tunakimbizana kama wanyama, kisa TRA wameingia kukusanya fedha. Halafu mwisho wa siku hizo fedha wanakuja wananunua magari ya hovyo kumkaribisha, kumlingishia dolidoli Leo Fernandez. Doesn't make sense. Msafara wa magari 2000, magari 500, yote ya nini? Yote ya nini? Na kati sisi tunahangaika. Kwa hiyo basi hao watu wananyonya nchi badala ya kujenga nchi. Sisi hatuandamani kwa sababu ya zisizofikirika. Sisi tunaenda kuandamana kwa sababu tumechoka. Tumechoka kuona kwamba ndoto zetu zinakufa. Vijana wakiwa wadogo utasikia nataka kuwa pilot. Imekuwaje sasa hivi? Nataka kuwa nani? Walitaka kuwa naam C6. Walitaka kuwa marubani, walitaka kuwa manani, maengineer, lakini sasa hivi wanaambiwa wakajiajiri na Wasira. Mtu ambaye amekaa serikalini anapiga hizo fedha miaka na miaka, yeye anashinda kujiajiri, anamwambia graduate ambaye familia yake ni duni, amesoma kwa mikopo, unamwambia tena huyo alipe na hilo deni. Yaani vijana wameishi kwa shida, wameamua kubuni kwa creativity zao, wamebuni industry yao ya bodaboda, alafu unataka tena walipe na kodi. Picha kibao zina trendi, watu wanalala nje usiku. Haya mambo hayakutakiwa kuwa hivyo. Hizo fedha unazoona unazochezea zilitakiwa ziingizwe kwenye uchumi, ajira mpya zibuniwe, ajira zingetakiwa kuwa kibao. Nchi yetu ina watu milioni 72, ni kama vile Denmark 10, Norway si 10 na ngapi. Ungeweza kupata Denmark 10 kwenye nchi yetu, ungeweza kupata Norway 10 na ngapi sijui katika hii nchi yetu. Tungeweza kutengeneza uchumi wa ndani tu strong. Mambo ni mengi ambayo sisi kwa kweli tunabagaizwa. Na kingine sasa, katika mambo yote haya tumegundua kwamba watu wameonyesha jitihada za kupambania nchi, wameonyesha, wanasema oh, majadiliano, mbona amani sio nini. Tumekuwa tukitumia hizo njia siku nyingi, watu wamekuwa kuraise hoja, wamekuwa wakiquestion hayo mambo. Wengine ni CCM huko huko, lakini wamegeukwa, wametekwa, wamepotea, hawajulikani wapo wapi. Sasa kama tukizungumza njia za kawaida zinafeli, approach za kawaida hazifanyi kazi, tunatekwa, tunaonewa, tunapotezwa. Maana yake nini? Maana yake CCM imeprove kwamba ni failed institution, ni institution, serikali iliyofeli, inashindwa kuhandle chochote kile unachokiona, inashindwa kuhandle hata masses za watu wanataka kuandamana, inashindwa. Sijui hata washauri wanafikiria kwa nini. Hutakiwi kuwa genius kutatua matatizo hiyo nchi, hata mtu wa kawaida. Shida tu ni kwamba tunakosa namna ya kuwatoa. Haya, sasa tukaamua basi tupige kura. Tukipiga kura, kura zetu hazina thamani. Kura zetu hazina thamani. Miaka mingapi tumekuwa tukishinda, lakini hatuna thamani na kura zetu. Kwa haina maana tena kupiga kura, haina maana. Haya, tunataka katiba mpya sasa. Katiba mpya inaonekana kama kitu cha kufikirika. Mwingine anakwambia bwana, wewe katiba si ni kitabu tu kama kitabu kingine. Inaonyesha jinsi gani ambavyo hatuna viongozi wanaostahili. Kiongozi rais ni kiongozi wa kwanza ambaye anatakiwa kuheshimu katiba, kwa sababu nchi ni katiba. Nchi sio ardhi tu, nchi ni nini? Ni katiba na sheria na oda. Kwa hiyo kwa sababu Kuna failed institution, polisi imefeli, mahakama zinafeli. Huwezi jua, unaenda uenda kesho wewe ukawa Babu Seya next. Vitu kama kesi za kina Babu Seya ni kwa sababu ya matokeo ya failed institution. Mahakama haifanyi kazi vizuri, polisi haifanyi kazi vizuri, unapata kila kitu ni hovyo. Unaona mambo yanaenda hovyo, milo ni vibaya, watu wanaumwa magonjwa haya, watu wanakufa kufa tu na magonjwa ambayo kaka palisema hapa, magonjwa kama kisukari hawakutakiwa kukua we haraka, lakini Tanzania ni magonjwa bye bye, mambo kama haya. Lakini sasa tumeamua kupambania kwa njia zingine zote hizo kutatua mambo kama haya, kutatua kutoa ubadhilifu, mambo kama haya ya ubadhilifu wa mali zetu, lakini sasa inakuwa ngumu kwa njia za kawaida. Ndio sasa tukaamua twende tuandamane. Maana naongea haya kwa wale ambao bado wanahoji, wanadhani tunataka tufanye vurugu. Sisi hatufanyi vurugu kama wanavyofikiri wao. Sisi tunataka tu kuomboe taifa letu. Lakini sasa katika hiyo process mengine yanaweza yakatokea. Watakavyokuja sisi tutakavyowapokea. Kwa sababu gani namaanisha hivyo? Namaanisha kwamba sisi tuna haki. Sisi sio mende. Sisi sio mende. Sisi sio mende. Narudia tena, sisi sio mbuzi. Manake CCM wanaona Watanganyika, Watanzania ni kama mifugo, wanaamua tu kugawana gawana, wanaamua tu kuwavuna, yani kuwaua, yani kuchinjana. Tanzania sio issue ya msingi sasa hivi. Mtu ashtuki kusikia mtu kachinjwa, kwa sababu uhai wa mwanadamu umepoteza thamani. Hivyo basi, tunatangaza maandamano yetu Sabasaba, na kwa sababu hiyo yoyote kati yetu atakayeguswa, atakayedondoshwa, ama zao ama zetu, yoyote atakayeguswa akadondoshwa, sisi ndo taifa, sisi ndo nchi. Hiyo serikali tunaitambua kama kikundi cha magaidi. Watu waliouawa watu 17,000 hao ni sawasawa tu na kina Hamas na kina Hezbollah. Hawana tofauti na vikundi vya magaidi wengine na mafia. Wao wanajihusisha na biashara haramu na mambo mengine, wao hawana tofauti. Kwa hiyo sisi nchi yetu ipo katika hali ya hatari, imevamiwa. Tunajaribu kutumia njia sasa za kiungwana, lakini hawataki. Lakini sisi tutaandamana kwa staili yetu, lakini wao wakishindwa kulinda amani siku hiyo sio jukumu letu. Namalizia kwamba kwa sasa hivi mimi sitegemei kama kuna mzalendo yote anatakiwa alipe sio kodi TRA ama sio hela ya sungusungu. Hivi kweli una akili unampa hela sungusungu? Unalipa kodi, unanunua vocha, unakatwa hela hapo ya kodi. Kodi ile, zile hela zinaenda mpaka kwa polisi. Polisi ni kazi yako kulinda, lakini wewe bado unamlipa sijui sungusungu. Yaani hakuna maana. Kwa sababu gani? Polisi ni failed institution, kila kitu ni failed, kila kitu kimefeli. Kwa hiyo basi usilipe chochote kwa sababu ni si halali. Hiyo hela nenda katumie huko, nenda kalewe angalau huko kalewe, lakini usipeleke hela yako TRA, inaenda kuliwa. Kwa hiyo sasa mimi nachoomba, kama unampenda mwanao, dada yako, kaka yako, Sabasaba tutoke kwa wingi. Tunapotoka kwa wingi, mama zetu sisi tunapunguza hiyo hofu yako. Unachokiwaza kama kitatokea hakitatokea. Kwa sababu gani? Wewe upo. Tukiwa wengi, hicho unachozani kitatokea hakitatokea. Na kwa maana nyingine kwamba tunaona kwamba mpaka sasa hivi hawawezi tena kutumia ile force waliotumia mara ya kwanza. Ndio maana wanatumia vikundi vya vibaka vya kina Mwaipopo sijui nani huko, ili kuwaambia watu kwamba oh, mkija tutawashughulikia. Hiyo yote inaonyesha kwa sababu gani, yani inaonyesha jinsi gani ambavyo wao hawawezi tena kutumia ile njia ya awali. Ndio maana wanahangaika sana kutumia measures kibao, kwa sababu hawawezi tena kutumia nguvu ya moto, nguvu kubwa ya silaha hawawezi tena. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kwa sababu wakitumia sasa hivi kinachofuata ni unyakuo mkuu. Asanteni.
Shukrani sana. Mnasikia pini hizo, mnasikia nondo hizo. Shukrani sana sema leo. God bless you.
Kaka mwingine hapana.
Pamoja sana kaka, pamoja sana. Respect. Thank you so much. C6 ye. C6 iko wapi?
Bwana
Twende zetu mwanangu.
endeleje hapo hapo.
Sauti yako iko mbali sana tukusikii.
Hapo nasikika eh?
Hapo sawa sasa. Twende zetu.
Bwana, Sabasaba inaonekana imeitika. Inawapa mawazo sana jamaa, sio siri. Yaani unajua kuna saa nyingine mpaka sisi tunakaa wenyewe tunafurahi yani. Kiukweli ni kwamba tunawapa mawazo sana kwa sababu Anafikiria mtu kama Makonda anaachaje ile V8 aliyopewa na serikali? Ndio maana wanapambana kila namna, wametoa mpaka milioni 100 za kukamatisha wanaharakati. Lakini pia nimeona jana wana vikao vinaendelea, sijajua ni inahusu nini, viko Arusha pale. Naona wakuu wengi wa majeshi wako pale Arusha, Monduli wengi sana. Jana kulikuwa kuna msafara wa kutosha wakisindikizana Green Maria kulala. Walipotoka kwenda Monduli kulikuwa kuna vikao vikubwa sana nafikiri. Kwa hivyo escort jana ilikuwa kubwa mno. Sijajua vikao vyao, lakini najua ni vya 77 tu hivyo vyote. Mi niseme tu kwamba tarehe 7 imekubalika, ina baraka zake na Mungu ameshabariki kila kitu. Ni sisi kutoka tu na kutimiza lile jambo letu ambalo tulikuwa tumekusudia. Yaani ukubali ukatae, ukubali ukatae, hata kama utakaa ndani, wapo watu watakaotoka. Yaani hata kama ukatega tu ukasema bwana mimi sitoki, kuna watu watatoka. Lakini jambo la uzalendo ni watu wote kutoka, kwa sababu hakuna namna, ili taifa letu wote, na hata kama mabadiliko yakija tunafaidi wote. Cha msingi na cha sekondari ni kwamba vijana wajiandae. Hatutoki kama tunaenda kwenye sherehe. Tuna uhakika kabisa hatajirudia mambo ya tarehe 29, lakini tuna kitu.
Constable Kenya